Heshima ya Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava.
Kimapenzi mimi nawe tulianza kwenye hali duni, ila tulifuata mila zote kitamaduni. Hata wazazi wangeniona muhuni, ningeamua kukupata kwa njia za uchochoroni. Tulikwenda ngazi kwa ngazi, mimi na mshenga mpaka kwenu Tanangozi. Bila ajizi nikaona wazazi, bila kipingamizi wakasema mlango wazi. Nafurahia hivi sasa maisha ya ndoa, hata milupengo zamani inajua. Mimi napenda jinsi unavyonipenda, maneno matamu unanipa kwenye kitanda, lakini 9, 10 mangala kwenye mapenzi haya najiona kama ni sakala. Kichwani kwangu maswali mia ya ishi, siku nikianguka namna gani tutaishi, na wasiwasi kama utanitenga, sababu sijui kwa nini ulinipenda. Ni serikali iko kwako moyoni, siwezi tambua kwa kusema neno mdomoni. Kama ni penzi la kweli kwangu ni heri, kama la zali komentari litupe mbali, kwani mwishoni litaleta hatari. Sikuachi baby, baby.
Ninatamani nimwone kwa mara nyingine tena. Ninatamani nimwone kwa mara nyingine tena. Ninatamani nimwone kwa mara nyingine tena. Nilimwona kwa mara moja tu akiwa kwenye matatu, akadai anatoka kule East Zoo, huyu bonge la du.
DJ Summer.
Natamani kuona au huenda nkapona.
East Africa Radio.
Natamani, natamani, ananichanganya sasa na kunitesa sana. Natamani, natamani niwe nawe. Ninatamani nimwone kwa mara nyingine tena. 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 Mtoto anang'ara kama candlelight, ana face nzuri ya Kiafrika. Kila boy, Kenya boy, MJ wanamjua. Uzuri wake haufanani na waridi ya maua pori, pori, pori. Kwa ajili yake sina la kuficha, nitamwambia huo ndio ukweli, kweli, kweli. Moyoni mwangu mi mgeni mashuhuri, akiwa mbali tu naumia moyo. Oh,
DJ Summer TZ.
What?
EastAfricaRadio.
Ninasema sitorudi kwa sababu uliona sifai. Hata uje kwa magoti sikubali, mimi nasema sitaki. Ninasema sitorudi kwa sababu uliona sifai. Hata uje kwa magoti sikubali, mimi nasema sitaki. Yeah, baby, please come back home.
DJ Summer TZ.
Baby, please, Mimi nasema sitaki. Mimi sina makosa ila ni wewe, kwani nilivyofanya wewe wajua.
DJ Summer TZ.
Ulinifanya mimi nikonde niumie, hii yote kwa sababu yako wewe, na tena ukanikana bila huruma mbele ya mama yangu ndei. So poa, so poa. Ninasema sitorudi kwa sababu uliniona sifai. Hata uje kwa magoti sikubali, ninasema sitaki. Ninasema sitorudi kwa sababu uliniona sifai. Hata uje kwa magoti sikubali, mimi nasema sitaki. Nilikuwa sina nini na sasa nina nini mpaka wewe urudi kwangu mimi. Uliniona kwamba sio muhimu kwako, ukanitosa, ukawafuata wale wenye mapesa mengi wanaofaa. Nasema wenda mimi sirudi, wenda kuniumiza yatosha. Ninasema sitorudi kwa sababu uliniona sifai. Hata uje kwa magoti sikubali, mimi nasema sitaki. Ninasema sitorudi kwa sababu uliniona sifai. Hata uje kwa magoti sikubali, mimi nasema sitaki.
Yeah. Chap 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 chap. Ninasema sitorudi kwa sababu umeniona sifai, hata uje kwa magoti. Ijambo. Inaitwa Heshima ya Bongo Flava kutoka Planet Bongo ya EastAfricaRadio.
Yeah.
Huwa unasikiliza Planet Bongo kila Jumatatu mpaka Ijumaa kupitia East Africa Radio 88.1 kwa Dar es Salaam.
Of course, of course, of course. Yeah, ndio.
Salute sana kwa kila mmoja ambaye anaitazama kupitia East Africa TV na anasikiliza pia kupitia East Africa Radio.
Mhm.
Yeah.
So mbaya ukatufuata pale Instagram, mimi natumia Dula Planet pale Instagram, JR anatumia JR Junior TZ,
Oh yeah.
Yeah.
Frida Amani Official pia, bila
Mhm.
Yeah.
kumsahau DJ Sama TZ, ili kuweza kupata habari nyingine nyingi sana. Karibuni jamani kwenye Heshima ya Bongo Flava.
Na karibuni sana
Hey.
Yeah.
kwenye heshima ya Bongo Flava. Na tuliambiana pia mwanzoni kwamba leo tunapenda kufahamu watu stories zao, tushare matukio mengi ambayo yamewahi kutokea nyuma. Na wewe kama ulikuwa unaenda mtoni kuogelea tu au kuvua samaki, pia si haba kama utashare na sisi hapa ndani.
Ndio mnilisi kila kona.
Na yeye inawezekana pia.
Najuta kauli yangu mimi, najuta.
No, so, mtoni wanaenda wengi. Inawezekana mimi nilikuwa naenda
Najuta.
Ah, Bwana
kuvua samaki.
Najuta.
Zube.
Najuta story yangu mimi, najuta.
Really?
Simjui, simjui, simjui huyo kijana mnayemtag humu ndani, simfahamu.
Saa hizi kwenye screen.
Sijawahi kukutana naye in my life.
Oya, sikiliza mwanangu, kwa karibu sana kwenye show, na kama ulikuwa ufahamu inabidi nikufahamishe kwamba leo kwenye heshima ya Bongo Flava tuko na Prince Dully Sykes, brother man, kutokea Ilala, Dar es Salaam, anakuja kufanya yake hapa ndani. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana utafahamu kutoka kwa Dully Sykes leo.
Oh yeah.
Yeah.
Watulie hapo hapo tu.
Yes, na naomba makofi ya maalum kwa ajili ya dogo lao Big Chawa, kwa maana ya kwamba anaendelea kufanya vizuri sana.
Yeah, of course, of course, of course.
Big Chawa, hongera sana Big Chawa. Umekuwa ukifanya vizuri. Kama utakuwa una miss Big Chawa itakuwa sio kesi. Utamsikiliza Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 8:30 pale mchana hivi.
Yeah. Of course, of course, of course.
Utakuja kusikiza habari zake nyingi sana. Tunazo kolabo pia ambazo tunaruka nazo kila Jumatatu mpaka Ijumaa. Tunayo story tatu pia,
Ndio.
Ya Malkia Fifi.
sehemu maalum kabisa kwa ajili ya habari za Bongo Flava na Malkia.
Na Malkia.
You know, kwa Malikia.
Makofi tafadhali kwa Fifi.
Hey, hey.
Sisikii mbona siyapati vizuri.
Ah!
Unajua kwenye taarifa ambazo ziko mtaani, taarifa zilizoko mtaani, leteni hizo taarifa.
Yeah. Yeah.
Mnaitika nini sasa?
That's it.
Taarifa ambazo ziko mtaani, watu wanasikiliza Planet Bongo muda huu na wanatazama East Africa TV.
Exactly.
Yeah.
Unaelewa? Hizo ndo taarifa zilizoko mtaani. So waambie wana na wanao kwamba sehemu pekee unaweza ukapata kile kitu kizuri na kinapatikana kila Jumatatu mpaka Ijumaa ni humu ndani saa 7 hadi saa 10.
Asante.
Yes, mabibi na mabwana.
Ladies and gentlemen.
Sasa ni muda wa kumkaribisha Prince Dully Sykes.
You know.
Heshima inaenda kwake leo.
Ring ring kila saa napokea simu, zinavyoingia kwa fujo mpaka napata wazimu.
Nyingine za machizi na nyingine za
Hey, hey, kila sana japo mkubwa, mateso ninayopata usiku ni makubwa, naomba unielewe we wangu mchumba, nyambizi na kupenda japo No, no, no. Now kill them with it, no, no, no. Napata sifa nyingi kwa madem, na wapa autograph contact zangu na namba za simu. Hey yo, do you know my I don't know, now napata sifa zote na madem. Ukitizama pia kwa mamen, fragi na pepea kote mpaka kule yeah. But family Temeke Kinondoni lala dane wala kote na tawala.
Ikisema love you, sema
love you too. Ikisema need you, sema because in every day this is how we do. Please baby girl say you love me too.
You know.
Umwana kwenda. Ah, tumetisha hadi kwenye ma TV nini. Tumetisha sana eh bwana. Ah, balaa.
Una hit song nyingi yani ah. Sasa ndio nini sasa? Kwa nini unafanya hivyo?
Ah, nimetumwa.
Yeah, kweli umetumwa. Kama Dully Sykes ataamua kufanya show ya kwake mwenyewe peke yake.
Mungu amenituma nije kuwaburudisha.
Anaimudu vizuri tu. Hongera bana, umekuwa kwa muda mrefu kwenye muziki huu.
Yes, asante sana.
Na umetengeneza history nzuri sana.
Asante sana.
Tusisubiri uende zako nyuma tuongee. Mimi tuseme ukiwa unasikia.
Asante sana. Shukrani.
Mfanya kazi kubwa na kikubwa zaidi ni kutengeneza uaminifu kwa vijana wengine kuingia kwenye game.
Kweli.
Wengine wanaona sasa mbona kila mtu anachana? Mimi ninavyoimba hivi kweli nitasikika? Ah, sio kweli.
Au mwingine nakata tamaa anasema kwamba sasa muziki wenyewe hata nikiingia nitakaa miezi mitatu, misita afu basi sitosikika tena.
Yeah.
No. Ingia ukomae, kitu ambacho unakipenda kishikilie. Ukikishikilia basi kitakufikisha mbali.
Heshima kwako Dully Sykes. Leo tumeamua kukupa hii heshima ya Bongo Flava.
Asante sana. Shukrani.
Kutambua ambayo umeyafanya kwenye muziki wetu wa kizazi kipya.
Shukrani, shukrani.
Kuna video yako moja naikumbuka ilikuwa ikizunguka kipindi fulani kwa mdunchu.
Mdogo. Asikuwa nilikuwa na miaka 19.
Unakumbuka nini? Yaani mtu
18, 18. Nilikuwa miaka 18.
18.
Au ulikuwa mkubwa kidogo basi. Lakini ulikuwa mfupi sana.
No, unajua nilianza kuwa star nikiwa na miaka 18.
Dogo hivi.
Yaani ndio ulitoka rasmi kwenye muziki ukiwa na miaka 18.
Mwaka 99.
Kutoka kwenye familia ya mastaa, ndio.
Mimi. Yeah, baba yangu alikuwa star. Na pia familia yangu ndo watu kati ya watu ambao wameshiriki kuleta uhuru katika hii nchi, japokuwa wazungumziwi, lakini Sykes ni watu ambao wameshiriki sehemu kubwa sana. Sykes pamoja na familia ya bibi yangu mzamama kwa Azizi Ali, wakina Dosa Azizi, kina hawa naona kama nyie hata pia mfahamu, walitoa magari kwa ajili ya mwalimu ili ya nani, pia walitoa nauli kumpeleka mwalimu kwenda kuomba uhuru kwa Waingereza sijui walishiriki sehemu kubwa sana, lakini nashangaa serikali imeshindwa kuwakumbuka wazee wetu, ila sio mbaya kwa sababu
Wao walishiriki, yeah.
Sema sisi tunakufahamu wewe.
na sasa mimi, lakini unaelewa historia ya nchi yako?
Exactly.
Huijui. Unaona mpaka nimekuadisia.
Si ndio ni vizuri pia kupata hizo taarifa.
Ndio nauli tu Dully tusemwe magari.
Yeah. So nauli, no, vitu kweli. Ah, no, ni vitu vingi.
Yeah.
Mi babu yangu ndio alitakiwa awe mwenyekiti wa kwanza.
Wa
Wa Tanzania.
Watano.
Watano.
tano,
Ndio alitakiwa alikuwa mwenyekiti wa kwanza ndio akampa Nyerere. Story iko hivyo.
Ah, baba ne, mheshimiwa bana, chukua wewe hii.
Yes.
Yaani historia inasema kwamba babu yake Dully Sykes ndo alikuwa
Mzee Abdul Wahid Sykes alikuwa rafiki kipenzi wa Nyerere.
wa Nyerere. Kwa hiyo
Yeah.
Yeah.
ni moja kati ya vitu ambavyo mtu ambaye anaangalia East Africa TV Temii hapa, hii ni exclusive kwa maana kwamba wengi tulikuwa tufahamu kuhusiana na huu mchongo.
Lakini wewe uko mbele ya cameras, microphone mara kwa mara.
Yeah.
Umekuwa usikiki pia kusema hata hivyo vitu au kumwenzi babu yako pia kwa namna hiyo.
Kama yeah. No, hii nafikiri ipo katika kwetu sisi damu. Mimi kama nilikuwa mwanzilishi wa mziki wa kuimba Tanzania na watu wengi hawazungumzi, mnazungumza nyinyi wachache sana.
Yeah.
Unafikiri babu yangu nani atamkumbuka mtu? Hata nikiongea atakuwa ni bure tu. Kwa sababu hata kwenye kumbukumbu za nchi hatajwi, hakumbukwi. Sasa kwa nini nimzungumzie? Si nitakuwa ni bora nifanye vitu vingine tu.
Lakini wewe Mr. Misifa bwana, inabidi ujiache.
Kwa ajili gani?
Inabidi ujiache
Yeah.
Bana, mimi babu yangu
kwamba wanangu
No, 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 no.
Nyerere babu.
sio tu muziki, tumehasa sana kwa ajili ya taifa na vitu vingine kama hivyo.
Hilo serikali inabidi likae likumbuke kama kulikuwa kuna Nyerere kufanya kazi peke yake kuleta uhuru wa Tanzania.
Yeah.
Kuna watu nyuma walikuwepo, wakumbukwe pia.
Yes, kuna kipindi palikuwa panazunguka picha ya mzee mmoja hivi ambaye alikuwa anaugua akakutwa barabarani, tukasema amechora nembo ya taifa.
Lakini kabla ya hapo tulikuwa tunaona tu nembo iko pale pap. Lakini huyu nani huyu?
Hatujui alochora nani.
Nadhani ndio vitu ambavyo anajaribu kuvieleza Dully Sykes.
Je, pia kuna yule mzee aliyetengeneza wimbo wa Mungu Ibariki.
Na umeona kazi hiyo sasa.
Na tumfahamu.
Mungu ibariki.
Mnamfahamu nyinyi?
Mimi simjui.
Inabidi Tanzania hii tukae, serikali ikae kuweka kumbukumbu ya watu, hata baadaye watu wakija wajue hii nchi ilikuwa imetoka wapi. Kuna watu walishiriki kukimbiza wazungu hapa na kuna nini kubaki wenyewe wenye nchi. Hivi vitu vya kawaida.
Mimi
Saa nyingine mimi naogopa kuongea. Unajua hii serikali yetu pia unaweza ukawa unaogopa
No, usiogope.
Sorry.
no.
Usiogope. Kwa sababu
kuongea, ukaona huyu vipi anataka kuongea, mbona wazee wake hawaongee, anajitia kuongea. Naogopa vitu kama hivyo. Mimi sipendi kuingilia na
No, mimi
tumia.
mambo ya siasa. Kwanza mimi sipendi mambo ya siasa.
Yes. Tumia basi nafasi yako.
Ndio maana wasanii wengi wanaopenda kuingia kwenye mambo ya siasa unaona wanapata mambo ya ajabu ajabu.
Na wewe purukushani usitaki.
Tekwa.
Na mimi no, mimi
You're just a handsome boy.
Yeah, brother man.
I'm a lover boy.
Oh yeah.
Bana sasa nini? I'm a lover boy, my boy.
Praise.
Bana Dully, nimeanza kupata picha ni kwa nini unaipenda sana heshima Bongo Flava au ni kwa nini Dully Sykes anapenda sana kitu kinachoitwa historia.
Yeah. Ndio.
Kabla ya leo nilikuwa nadhani wewe ni fan tu wa hiki kitu na kimekuathiri katika upande wa muziki.
Ndio.
Lakini leo naona ni kwa namna gani Dully Sykes historia si tu ya muziki, hata ya taifa letu pia.
Sio ya taifa. Mimi napenda kufuatilia mambo ya history ya watu wengi sana, ya vitu vingi sana.
Sema kuna TBT moja nilikuwa umepiga na kina Lodaizi Arusha 1999.
99 ile ilikuwa.
Naikumbuka ile. Ilikuwa ni nini ile?
Ile unajua mziki nilivyoingia kwenye kuimba, watu wengi sana walikuwa hawakubali, hawataki mimi niubadilishe mziki beats za hip hop kuingia kwenye kuimba.
Yeah.
Na ndio maana hata wimbo wa Mwana FA na J Mo walipokuja wakanichokoza kidogo ndani, wakasema ingekuwa vipi Dully Sykes angeipa hardcore. Hardcore ndo hip hop zamani.
Yeah.
Neno mwanasesele lisingekuwepo kwa sababu mimi ndo nimeleta mziki wa kuimba, kuimba imba.
Yeah.
Kwa hiyo neno lile lisingekuwepo mwanasesele, kwa hiyo ningeimba hip hop. Sasa mimi nilipigana kusema kwamba Arusha kulikuwa kuna Hardcore Unit. Hardcore Unit ndio wao sasa hivi watengwa, wengine KCK nini, ndio wale ambao walikuwa zamani kina Ludais, watu wa Ololo pamoja na Kijenge huko. Kwa hiyo nilichoweza kufanya kwamba nilienda na solo thing na kina Steve 2K marehemu.
Yeah. Okay.
Nikasema kwamba nataka safari ya Arusha, nataka niende huko niwaambie kwamba tunahitaji kutangaza pia hip hop ipo, lakini tuna mziki wa Bongo Flava. Ilikuwa inaitwa Bongo Flava. Hata sijui ilikuwa inaita nini. Sasa hivi ndio imekuja inaitwa hivi.
Kwa sehemu kama Wikipedia ukifuatilia wameandika ni Mwanasesele. According to, kwa sababu yeye ndo alikuwa mmoja wa watu ambao walisababisha.
Mwanasesele. Kwa hiyo imeitwa Mwanasesele.
Yes.
Kwa hiyo nikasema mziki wa Mwanasesele basi uwe katika nafasi na huo pia. Sawa, kwa sababu mziki wa Mwanasesele ulitokea kupendwa na wadada.
Yes.
Wadada, watoto. Kwa
Ulikuwa unaongelea in a very different way. Unakumbuka kama Lea, Salome, obvious.
hiyo hata Julieta, kwa sababu ndani katika Julieta niliimba, nilimuimbisha Lady Hanifa. Nifanye nini? Nani yangu mimi sexy mpenzi niko na wewe na nifanye nini? Baadaye nikasema Julieta mpenzi, penzi letu bado liko pale kwenye chati, nakupenda mpenzi, penzi letu bado liko pale kwenye chati.
Nakupenda mpenzi.
Aha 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 penzi. Kwa hiyo hiyo ni ndo Bongo Flava ya kwanza Tanzania.
We.
Kwa hiyo nimejaribu
Haya. Jamaa.
kufanya hivyo. Kwa hiyo nikaenda Arusha, japo walinitisha. Niliogopa. No, nilifika wakasimama wakasema wewe umekuja kufanya nini huko? Sisi hatutaki hiyo miziki yako. Nakumbuka.
Yani yeah.
Lakini nikawaambia, nikawa nani bwana mimi sio. Nikawaomba.
Pole pole.
Samani.
Sasa okay, story iko ndefu sana ya Dully Sykes kuhusiana nayo, mtakuja kuzungumza na kuendelea nayo. Tafadhali usiache kuendelea kuitazama na kuisikiliza. Tukapata mapumziko mafupi, alafu tukirudi tutakuja kuendelea na hiyo hadithi ya Arusha. Na nilipata taarifa pia kuna kipindi fulani ulienda kufanya show maeneo ya Kigogo hivi, wakufanyia sana fujo watoto kule. Sijui ilikuwaje? Kigogo Dar es Salaam hapa hapa. Sikumbuke, lakini nilidhani utakumbuka zaidi kuhusu hili.
No, basi inawezekana walitaka kufanya fujo lakini hawa, kwa sababu Kigogo ni sehemu ambayo pia mimi nikiingia naweza kuingia nyumba yoyote.
Oh. Aya, sawa, tarudi baada ya dakika 0.
Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava.
This is what it feels like.
Without you now, this is what it feels like.
Wiki hii kwenye Skonga.
Rais wa kwanza Tanzania aliyepatikana kwa mfumo wa vyama vingi alikuwa ni nani?
Rashidi Mfaume Kawawa. Mwalimu JKT Nyerere.
Kila siku ya Ijumaa saa 12:30 jioni.
Skonga
imedhaminiwa na Coca-Cola.
Sio mara ya kwanza kwa Amber Lulu kujiachia mitandaoni na vidume tofauti tofauti. Safari hii yuko na chali mpya. Najua mna kiraruraru cha kujua jamani nani na anafanya nini. Sasa jibu utalipata wiki hii ndani ya Friday Night Live. Je, yeah, na Lulu Diva yuko tayari kumuongelea Gigy Money?
Saa 3 usiku Ijumaa hii, East Africa TV pamoja na EastAfricaRadio.
Friday Night Live imedhaminiwa na Halotel.
Switch to Halotel leo, kwani ina make sense.
Are you ready? E bwana, leo jioni katika E-News.
E bwana, jamaa yako amekuja kuniuliza maswali yake. Sitaki kujibu swali lako.
Idea mbovu iliyofanyika ina uzito kuliko idea nzuri ambayo haijafanyika.
Watu wanafikiria vibaya ujue mashabiki. Alafu ujue watu wakitengeneza dhamira hiyo inakuwa sio nzuri.
Kwa Rachel ni mjamzito kwa sababu wewe unaniuliza mimi, am I supposed to be a doctor in your show?
Mashuti yanaendelea saa 12 kamili jioni.
E-News.
Heshima ya Bongo Flava. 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 Heshima ya Bongo Flava.
Darasa huru, mambo si safi mpeto, shikarako, shikana na mwali, hujashikwa mikono, hujashikwa miguu, akili nywele, kila mtu anazo zake. Darasa huru, mambo si safi mpeto, shikarako, shikana na mwali, hujashikwa mikono, hujashikwa miguu, akili nywele, kila mtu.
Mungu niongeze, shike mkono niongeze. Mungu niongeze, shike mkono.
Ziggy ziggy zig ziggy za ziggy zaga za zaga. Oh na na na, oh na na na, oh na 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 na. Ladies free, wala sijakosa Friday hii tena, it's Friday. Free, wala sijakosa Friday.
Tabasamu pale na oh na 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 na. Babake. Oh na na. Oh na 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 na. DULLYSYKES.
Dully Sykes.
Maliza na misifa kwenye raga minatisha. Eh bwana, nifumaniaga sana kwenye mashow live eh. Nikitumbuiza uongo. Mi kazi yangu kutumbuiza, nitafanyaje? Unakimbia shule unategemea nini? Tumbuiza tu.
Tukisema tuamue sasa hivi tusiongee tena na Dully Sykes, zipigwe tu ngoma hapa, tunaweza kufidia muda wote ambao umebaki
Oh yeah.
Kweli maskini.
kwa ngoma zake tu Dully Sykes.
Asante sana.
Sasa alikuwa akitupa taarifa kuhusiana na Arusha kuto kuelewa kidogo usumbufu hapa na pale kwa miaka ile, lakini naambiwa sasa hivi hawaambii kitu A-Town na Dully Sykes.
Kabisa. Yaani kwanza ukisema A-Town, ukisema Kilimanjaro, najisikia faraja kabisa. Yaani kwa sababu najua kabisa nikiingia Kilimanjaro mpaka Arusha yenyewe naona nimefika nyumbani kuliko hata Dar es Salaam. Kabisa. Yaani kwa tathmini yangu na mashabiki wengi sana kule kushinda hata huku kwetu. Kabisa kabisa.
Walikuja kugundua nini kwamba maki mwanzo walikuwa waelewe.
Unajua kipindi mimi mdogo nilikuwa na yale masifa masifa.
Wanawavimbia ni.
No, sikuwahi kuwavimbia, ila kwa sababu unajua kwa jina langu la Mr. Misifa pia linampelekea mtu kuona kwamba huyu, unajua Arusha wapendi dharau eh.
Oh yeah, kabisa.
Arusha sehemu zote unaweza kudharau, lakini Arusha my friend hawataki dharau.
Hatukufili mzee.
Watu ambao wanaleta dharau Arusha hawatakiwi.
Kabisa.
Sasa mimi si Arusha tu, mimi mpaka huku kwetu mimi si mdharau mtu. Naheshimu kila mtu, naweza kuwa rafiki yangu mtu yoyote.
Yeah.
Kwa hiyo watu wa Arusha wanapenda mtu kama mimi. Sawa, unatakiwa uwe humble ili upatane na kila mtu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi watu wangu wa Arusha, kwanza nawaambia jamani, Arusha kamera iko wapi? Arusha nawapenda sana, Kilimanjaro, Moshi nawapenda sana, siwezi kuacha, nitakuwa na nyinyi kila
Yeah.
Nasikia ukienda pale mahoteli free free, yani ulipia hata
siku. Kila kitu free. Nikiingia Lepatio kwa kina Fido, nikiingia sijui Kijenge Juu kwa kina JCB pamoja na Chindo, nikiingia zangu Ololo kwa Manako na kina Bu Nako na Masela wote, nikiingia mpaka kwa kina Rato Nation, kwa kina Deeper Rato, Ilboru.
unaua kabisa. Tifa. Hi Tifa.
Kwa mimi kote kwangu, shelewa. Mimi kote kwangu, yani Arusha ni yangu na wapenda watu wangu mpaka Sakina kwa DX Noise Maker.
Najua kina Fidoni wakorofi.
Yeah, kwa hiyo mimi kote kwangu wanangu mpaka Ngarenaro, yeah, kwa Jambo Squad.
Hivyo wanakulipaga collab unazofanya nao akina Fido?
Na nimepiga nao, kuna kazi nimepiga nao.
Wanakulipa?
Kwa nini hao? Kwani mimi nawalipa jinsi wanavyonisaidia?
Ni swali tu kwa sababu ni biashara at the end of the day.
No, hapana, siwezi kufanya biashara na watu wa Arusha.
Ah, ni upendo wako kwa Arusha, huwezi kufanya nao biashara.
Sawa sana.
Siwezi kufanya biashara na
Ndio maana ukaifikiria ya kwanza.
yani siwezi kufanya biashara na watu wa Arusha.
Oh yeah.
Wala Kilimanjaro.
Unajua moja ya vitu ambavyo vinafanya wasanii wetu wa Bongo tunawafahamu hata nje ukiwa unawafuatilia ni Wikipedia.
Yeah.
Nilienda nikaingia Wikipedia nikakuta album ya Handsome inatajwa kama album ya hip hop. Kwa nini ilitajwa hivyo?
Nafikiri labda kwa sababu kipindi kile hip hop ndio ilikuwa imeshika town. Yani ndio imekamata sana.
Yeah.
Kwa hiyo wamechukulia moja kwa moja
Kwamba na yenyewe pia ilikuwa ni album ya hip hop.
ya hip hop. Japo album yangu ya kwanza ndio ilikuwa ina hip hop sana nyingi
Au inawezekana mtu aliyofeed hiyo taarifa.
Ambayo ni historia ya kweli.
Okay.
ya historia kweli. Kwa hiyo hiyo pia nafikiri ndio wanasema mzungu wame include na hiyo pia kuwa
Yeah, pili.
Kwamba this guy alikuwa ni hip hop artist. Kuna kitu pia nilikiona, utaniambia ni kati ya album ipi kati ya hizi mbili, historia ya kweli au sio unifahamu. Miss Tanzania UK.
yeah, Miss Tanzania UK ilikuwa ni single.
Ulioimba. Ni kweli ulimwimbia Naj? Kwa sababu yeye ndo alikuwa mshindi inasemekana by that time. Utaniconfirmia maana ulienda kufanya show.
Sikuwahi nimwimbie kama nini. Ile ni wimbo wa mapenzi, nitamwimbiaje Naj?
Yeah, kwa sababu inasemwa yeye ndo alikuwa ndo ilikuwa ni dedication baada ya kumuona yeye.
Dedication. Kuna hii bana.
Ni confirmation tu ya kauli nilizozipata.
Hapana, no, mi Naj nimemkuta, nimemwona baada ya ile wimbo kuimbwa.
Na
Lakini history inaonyesha pia ngoma zako nyingi sana zina uhusiano na watoto wa kike.
Ni kweli kabisa, sikatai, lakini sijawahi kuwa na uhusiano na Naj, wala sikuwahi kumtamani Naj na wala yeye hakuwahi kunitamani.
Na hisi ndo maana anapata wasiwasi kidogo mama. Hamkuwahi kutamaniana.
Hatukuwahi kutamaniana mimi na Naj.
Ni mtu gani maarufu kwa maana kwamba huenda akawa msanii wa Bongo Flava au mtu ambaye anaigiza, mwigizaji ambaye ulitokea kuvutiwa naye kimapenzi na ukamwambia maybe au hukumwambia?
Yaani vipi?
Ni msanii gani wa kuimba au wa kuigiza ambaye ulitokea kuvutiwa naye kimapenzi? Aidha ulimwambia kwa maana ulikuwa naye katika uhusiano au hujawahi kumwambia?
Halo, halo.
Mimi kwa upande wangu sijawahi kupenda mwanamke anayependa kamera. Mwanamke anayetaka alikuwa mbele ya kamera.
Ila ulishawahi kuwa nao wengi.
Sijawahi. No, sijawahi hata kudate.
Kwa nini?
Hofu yako nini sasa?
Kabisa hujawahi kudate star?
No way.
Anaona mtashindana tu.
Mimi sinaga hizo time na mastar. Kwani naona shida za mastar madem zinavyotokea wadogo zangu. Sawa, wanavyoweza kuexpose mapenzi yao katika jamii. So mi vile vitu siwezi kuvivumilia kwa sababu Mungu aliniumba na wivu, japokuwa ni machepele kichwani mwangu, lakini nimeumbwa na wivu mkubwa sana.
Yeah. Sasa hivi Bro Dully na watoto wangapi?
Na watoto wanne, and I love my kids.
Different mothers au mama?
Yes, tofauti.
Oh yeah.
I love my kids. Toriano wa kwanza naenda miaka 14.
Majina ya supermarket yanasema big show.
Yeah. Ya kizungu.
Toriano, no, Toriano ni jina, labda nikwambie Toriano kwa nini anaitwa Toriano.
Ndio.
Oh yeah.
Toriano ni jina la kakake Michael Jackson, anaitwa Tito Toriano.
Okay.
Katika familia yetu, mama shangazi yangu mdogo wa babangu ana mtoto anaitwa Toriano. Kwa hiyo angekuwa wa kike Toriano ningemuita Mariam kwa niaba ya shangazi yangu
Oh.
Shangazi.
marehemu.
Oh, okay.
Kwa hiyo mtoto wake wa kwanza, tukachagua mtoto wake wa kwanza Toriano, ndo nikampa mtoto wangu. Sikwenda kulichukua sehemu yote.
Ndio.
Alafu Miski, mnamjua Dagma?
Miski Dagma.
Yes. Dagma 120. Mzee wa magari yule nini hata namtoaga kwenye nani pia.
Ah, kwenye mashindano au?
Ndio, Dag.
Yule mimi ni brother yangu. Sasa babangu mdogo wake anaitwa Miski. Miski Abdul Wahid. Na mtoto wangu nimemuita, mama mtoto wangu akasema nataka mtoto wake amelipenda jina la Miski. Nikamwambia sawa, basi mama yake, mama mtoto. Ikabidi tumpe jina la Miski. Kwa hiyo amekwenda jina sawa sawa kama shangazi yangu Miski
Oh yeah.
Okay.
Abdul Wahid.
Dagma, brother yako kivipi?
Babangu kuzaliwa wa kwanza, wa pili Eliasa, wa tatu Miski ambaye mama yake Dagma.
Ah.
Lini?
Mzee. Mzee Dar es Salaam yako mzee.
Ndio.
Hii yote yani, eh.
Dar es Salaam yani long time.
Basi hatari.
Dagma ni brother yangu kabisa.
Hongera sana.
Hata ukigonga DNA ziko sawa sawa.
Na kweli kwa staili hiyo.
Alafu tunakwenda kwa Maureen.
Oh yeah.
Maureen, majina ya Wachaga unajua wengi Maureen eh? Kwa hiyo mimi nilipatia Uchagani.
Kivipi? Ilikuwaje ukaenda Uchagani ukapata jina la Maureen?
Nafikiri mama yake.
Mama yake mimi sijatoa jina kama nini.
Ah. Ah.
Alafu Alvin wa mwisho,
Sio zile cartoon za Alvin and Chipmunk.
no way. Mama yake sasa sijui alilitoa wapi jina, lakini mtoto wangu wa mwisho mimi majina story.
Kwa nini? Yaani kwa nini Bro Dully? Unajua watu wanakuwa proud.
Mimi natoa kopi tu, majina tunagawana, maana yake mimi natoa kopi, mama anatoa jina.
Ah, yeah.
Nadhani sasa ndo maana kuna majina na sound kwa imani ya upande wa pili tofauti na imani yako ya dini.
Imani yangu. Lakini majina si mbaya. Jina si jina alihusiani na imani.
Imani. Oh, yeah.
Kwanza tusijaribu kuweka sana udini wakati sisi tuna asili. Sisi tulianza na asili ya Afrika. Na ndio maana hatuna dhambi hata tukijichora, kwa sababu hii ni asili yetu. Asikudanganye eti mtu ni dhambi, hapana. Hamna kitabu kimi. Sisi huko Afrika tulianza na asili. Na ndio maana hadi leo wa Makonde wana zile tatu zao mpaka usoni, ile ni asili. Kwa hiyo hiyo ni asili. Majina sisi tukichukua ni sawa tu. Sasa tuseme tena tuite mtoto Ngandwile.
Nafikiri hiyo ndio ingekuwa asili nzuri zaidi.
Na lakini
Zaidi, eh.
Kwa sababu wewe ni mtu wa asili.
sasa halina maana yoyote na jina, unajua jina lolote.
Inawezekana Ngandwile maana yake mvua.
Inawezekana. Katika kabila fulani
Ni maana hiyo ni
Au
hivi.
Katika kabila fulani na
pikipiki.
eti
Au amani.
au amani, unaweza kuta si unakuta
basi
Basi.
watu wanatana majina wao.
kama mimi babangu alikuwa na majina mawili kwa sababu mama Toriano.
Ndo Torano. Toriano.
Babangu alikuwa anaitwa Edward kwa mama yake kwa sababu alikuwa Christian, akampa Edward. Bibi yangu huyo mimi akaniita Anthony. Na ndio maana baby di Anton. Kwa hiyo mimi Anthony, babangu mimi naitwa Anthony Edward Wyson.
Edward. Oh, yeah.
Haya, Boaz Karanja anasema du, kumbe tunaishi Bongo kwa amani kwa sababu ya nauli za kina Dully Sykes. So mchezo sana. Nadhani wamekumbuka ile story ya mwanzoni kabisa pale.
Yeah.
Tukirudi tutakuja kucheck na comments za raia ambao wanaitazama sasa hivi na kuisikiliza Planet Bongo. Watakuwa na maswali mengi kuja kwako, kwa hiyo nadhani tutawapa nafasi hiyo pia na wao tuwasikie.
Lakini maswali naomba ya kidogo yawe
Yasikuumize.
yasininyong'onyeshe. Yaani maswali kidogo yawe yahusiane na muziki na kile tulichokiongea.
Haya, sawa. No, heshima ya Bongo Flava. Leo tunazungumzia heshima ya Bongo Flava. Watataka kufahamu vitu kadha wa kadha vya nyuma.
Unajua mtu mwingine anaweza kajiamulia tu ataandika chochote na ukakisoma.
Na unajua kuna historia nyingi sana ulizozifanya, na sometimes tunasema tunakazania sana kwenye maisha ya muziki, tunasahau historia zenu zinakuza career zenu.
Yeah. Yeah.
Yeah, so it's very appropriate mtu kuongelea historia yako.
Kweli, kweli.
Sawa, basi sawa, sawa mnataka.
Kabisa.
Haya, sawa. Oya, Planet Bongo ndo hii bwana, unaitazama na unaisikiliza pia kila Jumatatu mpaka Ijumaa huwa tunafanya shughuli hii ya kuipeleka Bongo Flava kwenye ramani ya dunia. Kama utakuwa ni mgeni, basi tunakukaribisha sana kuendelea kuisikiliza Planet Bongo Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 7 mpaka saa 10. Tunakuwa na vitu vingi vizuri kwa ajili ya mziki wetu wa nyumbani. Tunaenda kuvuta pumzi kidogo, alafu tunarudi na comment zako. Hivyo
Ndio.
Oi.
Ya Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava.
Shwari! Shwanga! Kwa mamia mliopo mundani na kwa wateja pendwa kabisa wa Tigo kutoka kila kona ya Tanzania, ni wakati wa Kabla sijaendelea, naomba kila mtu anyonyeshe simu yake. Simu wana. Tupate ujumbe kidogo alafu tutarejea. Jazo dakika au SMS au MB za ziada kila uongezapo muda maongezi kwenye promotion ya Jaza Ujazwe kutoka Tigo. Asante sana Tigo! Kwa wale wote waliojaza muda wa maongezi, tazameni simu zenu sasa. Dada umejazwa, wote mmejazwa, na wewe uliyepo nyumbani.
Live it, love it. This is what it feels like. Such a beautiful sound. This is what it feels like. No, I don't even know if I'm alive. Oh, without you now, this is what it feels like. Are you ready?
E bwana, leo jioni katika E-News.
E bwana, jamaa yako amekuja kuniuliza maswali yake. Sitaki kujibu swali lako.
Idea mbovu iliyofanyika ina uzito kuliko idea nzuri ambayo haijafanyika.
Watu wanafikiria vibaya ujue mashabiki. Alafu ujue watu wakitengeneza dhamira hiyo inakuwa sio nzuri.
Kwa Rachel ni mjamzito kwa sababu wewe unaniuliza mimi, am I supposed to be a doctor in your show?
Mashuti yanaendelea saa 12 kamili jioni.
E-News inadhaminiwa na Coca-Cola.
Jumamosi hii kwenye Copa Coca-Cola.
Copa Coca-Cola itanisaidia kwa sababu inatuandalia mashindano ya kukuza vipaji vyetu.
Ehe, sikia hii kutoka Yote Sekondari ndani ya Green City Mbeya.
Yaani kusema kweli Simba sijaipenda kwa sababu baba yangu anaipenda au mama yangu. Nimeipenda kwa sababu mimi ambayo timu naielewa na ina wachezaji ambao wanajielewa katika mpira.
Ah, sema ukweli wako Neema.
Anatembea Amina, Amina anatembea anaenda. Anaenda Amina na ana amemfinya hadi kipa amebaki na goli, akaona goli lipo Tukuyu akapiga.
Copa Coca-Cola. Jumamosi saa
Yes, yo. Bria, it's Friday, ai. Sasa kwenye chemba tutachill na kudiscuss issue moja tu. Hebu tuchane. Ni msanii gani unatamani ungekuwa na chat naye mara kwa mara? Huku mchongo tukusanua mambo 10 ambayo girls wanataka. Then video battle leo. A, Lulu Diva, give it to me.
Give it to me. Give it to me. Baby nionyeshe. Give it to me. Nipe na tena. Give it to me.
B.
Heshima ya Bongo Flava.
Pancho, Baby Candy, mso kama sikupendi. Kuwa ukiwa mkubwa tutaspendi. Yeah. Jonas, Pancho, The Happy Records, Chudo.
Ninajua wazo lako ni kuwa na mimi leo mpaka kufa. Nenda shule kwanza, alafu mambo ya love baadaye yatafuata. Usione nadharau, hata mimi nakungoja baby Candy. Wala sijakusahau, bado nakupenda, usione sikupendi.
Umetoroka kwenu umenifuata home, usiniponze kendi, rudi kwenu ndo unataka tuspendi jigi hug na roho mustari, mapenzi atazidi kaya vija nuko kwa mwingine sendi, weni zaidi ya utamu na ngoja ufike eji makamo ya msimam, itakuwa fadhali rahisi kuja kwangu kwa room, pia wache tabia zako za kutaka kunywa sumu. Haya, futa machozi, acha kulia kendi, nitakupa mapenzi utapokuwa na eji, japo upate umri wa kuspendi nami, usije ukanifungisha nikashangaza jamii.
Baby girl, Baby Candy, mso kama sikupendi, eh? Subiri ukue, utaspendi.
Ninajua wazo lako ni kuwa na mimi leo mpaka kufa. Nenda shule kwanza, alafu mambo ya love baadaye yatafuata. Usione nadharau, hata mimi nakungoja baby Candy. Wala sijakusahau, bado nakupenda, usione sikupendi.
Kama sikupendi we bado mdogo sana, sikia baby Candy, ninakupenda sana, na ngoja kuwe kwanza, twaweza kuoana, nataka niwe wa kwanza, kikombe kukivunja, wacha kulia sana, unanisononesha, mimi nakusihi sana, pia nakukumbusha, rudi shuleni soma, kwani bado mapema, usijepata homa kwa kuniwaza mama, hata rafiki zangu watanitenga pia, na itakuwa kashfa kwangu, hata kwako pia dia, nadhani umenisikia yote nilokwambia, wacha kulia lia, wacha kulia lia.
Ninajua wazo lako ni kuwa na mimi leo mpaka kufa. Nenda shule kwanza, alafu mambo ya love baadaye yatafuata.
Baby Candy usilie,
Hata mimi nakungoja baby Candy.
Baby Candy usilie,
Bado nakupenda sana kama
Baby Candy usilie. Whoa!
Baby Ken. Najua bado unasoma.
Jamani, ai.
Bado unasoma shule bana.
Bwana, nimepata message kutoka kwa Russ Lion.
Oh, Russ Lion.
Mkongwe mwenzangu anasema anataka Julieta na kupenda kwa dhati lakini majirani.
Oh. Ah, DJ Sama. Mabibi na mabwana. Ah, hii itakuwa maalum kwake basi.
Kwake Russ Lion.
Oh, Haya, Sama anaiweka sawa hilo, usijali.
Sawa. Haina noma.
Nakumbuka pia sikufahamu kati ya history ambazo unajua kuna ngoma zina matukio kwamba mtu anakutana na tukio anarudi anachora. Na sio una dada mmoja anakuletea matatizo bwana, lakini hiyo ilikuwa history ya siku nyingi.
Amefariki, alikufa Zamzam.
Ah. Oh, ni Zamzam.
Alikuwa Singida pale, anaitwa Zamzam wewe. Ni kweli, lakini sisi tulimfanyia uhuni, lakini baadaye baada ya kuja mimi nikajitetea, ila kiukweli kusema la haki, Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi.
Maskini. Amin. Sikufahamu, unifahamu vipi?
Iweje ni 2005 hiyo.
Facebook. Yeah, of course. Ngoja tucheki na baadhi ya comment ambazo unaweza unacheki nazo kupitia facebook.com/EA Radio na mahala penginepo pengi ambapo wanasikiliza Planet Bongo EastAfricaRadio Jamii hapa. Unatazama pia kupitia East Africa TV. Namuona Benson Lucas kutokea Iringa anasema oi, kama kawa mzee, ni kama maeneo ya Miomboni. Kiukweli kabisa Misifas Camp wanastahili pongezi mno. Mimi najiuliza hivi Dully alizaliwa jirani na studio au? Big up sana kwake, mwambie akija Iringa anistue nilale road ni kupata ni ile apite juu yangu.
Kipaji. Do heshima kubwa
Heshima kubwa
Bwana,
sana.
sana hiyo.
asante, asante sana. Nani anaitwa huyo?
Anaitwa Benson Lucas kutokea Iringa.
Benson Lucas bwana, asante sana, nashukuru. Siku moja nitapita Iringa, Iringa nyumbani kwangu hapo kidogo. Pana niusu kidogo, kuna upande fulani.
Sawa. Na Saidi Ahmed anasema naomba unichezee ngoma ya Bamdogo Dully ya kuitwa Lea kwa niaba yangu please. Naona watu wanaomba sana ngoma za Dully si tu.
Maskini.
Na mwingine ni Dismas Maliva Perfect Kimara Suka badala ya Salamu anasema nisikilize show, mwambie Dully tunampenda sana. Na Nadia Nedi Beauty anasema muulize Dully anamkubali msanii gani anayechipukia na je ana mpango wowote wa kuwa na lebo kubwa, lebo ambayo ili kupunguza wasanii wengi mtaani ambao hawafahamiki.
Nawapenda pia.
Je, ana mchongo kama wanataka kufanya Dully?
Kuhusu msanii ambaye mimi naona wasanii wote wanafanya vizuri, japo anaimba nyimbo zao zinafanana fanana milalo, lakini mimi naona wote wanaimba vizuri. Tofauti na mwanzo, wasanii wapya wakija walikuwa na beat nzuri tu, lakini uimbaji si mzuri.
Oh yeah.
Oh yeah.
Ila sasa hivi waimbaji wote ni wazuri, japo wanafanana, ila wanaimba vizuri. Na kuhusiana na kuwa nani, nina wasanii tu wawili nimeamua tu kwanza nao.
Oh yeah.
Nimemchukua nani Rachel Music, nani I mean sorry, Angel Music pamoja na The City.
And the music ni yupi? The City najua ana rap.
Angel Music anaimba huyu anafanya dancehall, huyu Angel Music anafanya dancehall.
Aliwahi kuwa BSS.
No, yule si Angel Mary.
Nafikiri no, Angel hakuwahi kuwa yule Angel Music. Kwa hiyo nataka kuanza na hao kwanza niangalie, lakini kiukweli sina kipato cha kusema eti nianzishe lebo ya watu nianze kuwatoa.
Angel Mary ni wa BSS.
Mimi mwenyewe pia bado nahitaji kufanya kutafuta pesa.
Kama unamsikiliza Dully vizuri utanotice kwamba wasanii anaopenda kuwa nao zaidi ni wa kike, kwa sababu hata Nandy nafahamu alitoka kwako.
Ndio.
Kwa nini unapenda kuwa na wasanii wa kike?
Maninja unakataa hiyo.
Hapana, no, unajua mbona
Maninja kakunjia.
Kawakunjia maninja.
hapana, mimi mbona nachukua wasanii, mbona wasanii wengi wa kiume walikuwa kwangu. Kina Mario pia kama unamsikia Mario pia alikuwa, lakini sasa hivi ame move.
Unakuwa una mentor lakini okay. Mario aliandika wasichana
Mimi kinachonikwamisha kipato tu.
Oh yeah.
Lakini kama ningekuwa na kipato ina maana wote kina Nandy wote wangetokea kwangu. Sikuwa tuna kipato. Yani sikuwa tuna uwezo kusema nianze kusimamia msanii, nianze yani ile busy niseme nitume watu nilipe watu, na hiyo sina uwezo huo.
Nime notice kitu kingine, unajua kikawaida lifestyle za watu unasema pia hata mitandaoni inaonyesha lifestyle yako.
Ndio.
Nikikufuatilia mitandaoni, ni mmoja ya mtu ambao una zile promotion za kichini chini.
Yeah.
Utaniambia kama ni promotion au ni love yako tu unawapa watu.
Ndio.
Unaweza ukaenda sehemu umeosha gari lako, Dully nimeosha gari kwa fulani. Ukaenda sehemu umevaa nguo nimetoa kwa fulani. Ile waga ni promotion au ni upendo tu unafanyaga?
Niko hapo kwa JR nime saluni.
Okay, sawa. Kwa mfano wewe mpishi unapika chakula. Kwa mfano.
Mungu nisaidie hiyo sehemu.
Alafu umeniambia Dully, mambo vipi, mnaomba uje kula kwangu. Mimi nikaja nikala kwako. Sawa, wewe unafanya biashara. Mimi ninapokula pale, mimi ni kioo cha jamii. Lazima hata nipige chakula picha au nipige niseme bwana nimepita sehemu fulani nimekula. Au vipi? Hiyo ni sema nini, compliment.
Oh yeah. So ni compliment tu ndo unatoa. Mchanganyiko wa lifestyle za wasanii kupitia mitandaoni. Wasanii wote wa zamani ukiwatizama, unajua Dully unampatia picha ni fulani ni fulani.
Yeah.
Sasa hivi inasemekana wote wamefanana. Unaliongeleaje hili?
Wasanii okay, wasanii wa
Yani in terms of lifestyle, nikisema Dully mtu atasema Dully ana masifa, ana nini?
unajua no, yeah, unajua wasanii wa leo, wasanii
Yeah, wasanii wa zamani walikuwa unawapanga kwa wapanga.
Yeah.
Sasa hivi kila mtu ana meno.
unajua
Ne.
unasikia, unaona?
Kila mtu
Yani sisi wasanii
Ndugu yangu.
zigidi zigido.
ukimwangalia Mwana FA unasema Mwana FA ni msanii wa aina gani?
Yeah.
Ni msomi, kasoma. Mwana FA sio mtu wa kuweka viduku. Mwana FA ni mtu fulani anaweza kunyoa low cut, zile anafanya low cut hivyo.
Ana lifestyle.
Nguo zake unajua kabisa apigi nguo za kubana bana nini. Sasa Dully Sykes anajulisha, Dully Sykes ukimuona yeye anaweza kavaa kama vijana wa leo, vitambaa nini, yes,
Kuna kitambaa tambaa hapo nini, maglasi,
Mambo mengi, mambo mengi.
maglass ya namna hiyo, kama vijana wa kile.
vinywele hivi.
Sasa mimi niko hivyo. Sawa, wanasema nini? Nini? Anyway, poa. Unasikia? AY, unajua kabisa AY ni mtu aina gani?
Oh yeah.
Mtu wa makapelo, mtu fulani hivi.
Blaza.
Kwa nini hawa sasa hivi hao wengine wanafanana?
Fanya hawa wanatamani kuwa fulani.
Yeah.
Okay.
Jibu sahihi kabisa ambalo limekusanya vitu vingi ndani yake.
Yaani wanatamani kuwa kila fulani.
Kwanza anaanza kumwangalia yule fulani.
Alafu wanatamani kuwa fulani.
Anaanza kwa yeye kabla hajatoka bwana. Huku huko nyuma huko.
Wanatamani kuwa fulani. Yaani wanaanza kwanza, alafu wa siku hizi kabla hata hajatoa wimbo tayari ameshakuwa star, anavaa kama mtu fulani.
Yeah, kashakuwa.
Kwa hiyo
Kwani ina ubaya hiyo kwamba mimi naanza kujitengeneza, nachukua tizi la kuwa Jay-Z.
no, kuna Elvis Presley alivyotoka, kuna watu wengi wakataka kuwa kama Elvis Presley. Lakini mwisho wa siku alikuja waka drop kama, lakini walikuja watu The Beatles.
Wakashindwa kuwa kama yeye.
Sawa, walikuja The Beatles, The Beatles, ikaja The Beatles, walikuja wale The Beatles wakaja kivyao, wakaja kufanya vizuri.
Ndio likaleta neno bitozi huku mtaani, eh? Oh yeah.
Ah, brother man.
Wanyamwezi fulani wanapiga, wanafanya harakati.
Yep.
Inasaidia kupush ukiwa na lifestyle yako. Yaani kama wewe ulivyo hivi inasaidia kukupush.
Yani hiyo kwa mimi inasaidia, kwa mimi na lifestyle yangu.
Inajulikana?
Kwa hiyo kama kuna msanii mwingine anaweza kuwa yeye, kama ndio maana nakwambia kuna wasanii watadumu sana kama Mr Blue.
Oh yeah.
Mr Blue ni Mr. Blue.
Mm.
Yupo vile vile, hajawahi kuchange.
Mm.
Diamond Platnumz ni Diamond Platnumz.
Blue yuko vile vile kule.
Hajawahi kuchange.
Mm.
Alikiba vile vile hajawahi kuchange. Na maana kama ushindani wa Alikiba na Diamond kwa watu wengine basi wangekuwa wanavaa sare sare, huyu bwana Luka kavaa jinsi gani na, lakini unakuta mtu mwingine mara Alikiba kala kipensi tu.
Mm. Mm.
Mara nyingi tu.
Anakula vipensi vyake nini, anapiga nani, mara Diamond unamuona akapiga raba yake sijui mara akapiga vitu, unajua vile vile ndo wasanii wanatakiwa.
Mm. Mm.
Mr Blue yuko vile sasa hivi ameamua kunenepa, kaka kitambi.
Mm.
Akiweka piko aoshi kichwani.
Mm.
Ile ni staili yake.
Yeah, way back.
Ushaelewa? Ile ni staili yake. Na mwingine Young D.
Yeah, muda mrefu sana.
Haya.
Young Dee pia ndamuona vile watu wanasema kichaa sio anafanya nini, lakini atadumu sana.
That's his fine.
Kwa sababu Young Dee hata kama hana wimbo anaweza kuishi kwa vile lifestyle yake ilivyo. Ukiingia Instagram utamkuta Young Dee. Young Dee mwenyewe yuko na nani lifestyle yake ya kujipiga picha, mara kafunga vitambaa, mara yuko sehemu fulani, mara yuko na masela, the way vile anavovaa, lakini bado anajichanganya na masela nini.
Ndio zinakuwa story.
Kwa hiyo kuna watu ambao wapo wataendelea kuwepo kwa sababu wana vitu vyao watu wanavipenda. Lakini mtu mwingine atakuja atataka
Oh yeah.
Mm.
kuwa kama mtu fulani.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Mtu mwingine atakuja atataka kuwa kama mtu fulani. Sasa watu, sikia, watu wanamwangalia Nay wa Mitego.
Oh yeah.
Alafu mtaani kuna Nay wa Mitego mwingine anataka kutoka kama Nay wa Mitego.
Mm.
Utaweza kusurvive vipi sasa wakati Nay wa Mitego watu washaanza kumwangalia na wanamtaka Nay wa Mitego huyo huyo?
Hapo ndo picha inapoanza.
Yeah.
Hizi elimu inabidi zitolewe, vijana wajipange.
Yani.
No, hawajuagi kitu kimoja.
Na ndio maana tuna hii heshima ya Bongo Flava.
Nilikaa na Alichoki juzi, ameniambia kitu kimoja. Ananiambia, Dully, unajua kwa nini wewe unaweza kufanya vizuri? Kwa sababu unafuata miko ya muziki. Miziki ina miko. Watu hawajui.
Mm.
Miziki ina miko.
Miko mtajie miwili au mitatu.
Kuheshimu kwanza muziki wako.
Mm.
Kuheshimu ile kazi yako.
Mm.
Sawa? Macho yako kupeleka kwenye kile kitu ambacho unajua kinakupa riziki, ambaye ni muziki. Sawa? Kuheshimu watu wanaokufanya umefika sehemu.
Oh yeah.
Unajua mtu mwingine ana disrespect hata DJ, presenter.
Mm.
Yeah.
Sawa? Hajui kama huyo unayemfanyia uchafu ndio mtu ambaye anakufanya wewe leo unaongelewa na unasikika.
Mm. Ukaongelewa na kuwa sehemu yeah. Mm.
Kweli.
Hiyo ni miko. Watu hawajui, wasanii hawajui. Wakipata senti 2 3, wakipata
Oh yeah.
Wanaanza kusema
hela, wakipata show za 100,000 200,000, wanaona tayari wamemaliza,
Sawa. Yeah.
mimi
Na Miko anavunja.
wanaanza ku disrespect.
na shine bila hata media.
Yes.
Haya bana, asante sana kwa Dully Sykes, muda wetu umeisha. Shukrani sana brother. Leo tumekupa heshima hii, umetupa faida nyingi sana.
Mm.
Tumejua nauli zenu zimetufanya tuwe huru Tanzania.
Sasa hivi.
Tanzania.
Mchango mkubwa kwenye historia ya Tanzania.
Baba bibi itakuwa inapigwa na mzungu fulani pale.
Shukran sana sana sana.
Kweli.
Kuna lolote jipya hivi tamtam nzuri kwa sasa?
Labda niseme kwamba soon nakaa na director wangu Halfan pamoja na timu yangu ya King Tindwa, Tindwa Miraji, bila kumsahau Kipusa. Tunakaa kuweka vitu chini.
Kipusa ndo nani? Ndo Alikiba.
Hapana, Kipusa ni Alikiba ise, mbona unataka kunigombanisha na watu?
Nimeona ile nimejaribu kuchukua ile cover na
Hapana, Kipusa ni mdogo wangu mmoja ambaye amejiendesha kidogo katika kutafuta, ana duka lake pale.
Kwa nini umesema hapo mbona unataka kunigombanisha na watu?
Sasa
Ilivyotajwa Alikiba.
kwa nini sasa Alikiba tushamaliza kumzungumzia na mzungumzia tena nini?
Ni kwa nini ugombanishwe?
Labda najua Kipusa. Nikisema Kipusa, huyu kasema Alikiba. Alikiba kwani ni Kipusa?
nimefananisha na ile cover ambayo anaiposti.
Cover nini?
Ameweka mitandaoni au hujaiona?
Ameweka mitandaoni sana, anatizi sana hiyo hali. Kipusa kipusa kipusa.
Pusa.
Kuna duka la nguo linaitwa Kipusa.
Sasa nikajua labda ni
Maana mtafanya mpaka tufanye matangazo ya duka sasa. Kuna duka linaitwa Kipusa lipo Mawenzi.
Haya, sawa. Tumeshakuelewa Dully Sykes. Shukran bana. Asante sana, muda umeisha kabisa Dully.
Asanteni sana.
Shukran sana. Heshima leo tumeitoa kwa Dully Sykes. Unafahamu amefanya makubwa mengi mazuri kwenye game ya muziki wa kizazi kipya. Shukrani pia kwa wanangu ambao mlikuwa mkiifuatilia hii pia kupitia facebook.com/eatv.tv. Mmetisha sana. Lakini Planet Bongo inaendelea ujue. Bado tuna saa ya mwisho, saa ya hip hop bado ipo kwenye heshima ya Bongo Flava.
Yeah. Yeah. Chop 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 chop.
Watu wangu wa TV asanteni sana, tumemalizana. Ila jueni Planet Bongo ipo Jumatatu mpaka Ijumaa, show pekee kubwa duniani ya mziki wa Bongo Flava.
Ndio. Yeah.
Wa TV bye bye, wa radio tunaanza kukinukisha sasa.
Bye.
Who knows?
Wewe ambaye ulikuwa unatazama TV, tafuta redio yako ilipo, afu nikuonyeshe tunavyofanya kwenye saa ya tatu ya hip hop ya heshima ya Bongo Flava.
Shughuli ndo inaanza. Shughuli ndo inaanza. Hivyo.
Hivyo. Wow.